Okay, habari ya muda. Basi leo tunaenda kuanza kozi yetu Adobe Photoshop Full Course, na ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa inayosema Introduction for Photoshop for Beginners, na mimi naitwa Nicholaus Nzogela. Basi twende pamoja. Basi Photoshop ni kitu gani au Adobe Photoshop ni nini? Adobe Photoshop ni program maarufu ya kuhariri picha na kubuni michoro, ikiruhusu kuboresha picha na kuunda michoro za kuvutia, na ni chombo bora kwa kuleta mawazo yako ya ubunifu kwa kuwa uhalisia. So just kifupi cha Adobe Photoshop kwa Kiswahili nikaona tuieleze zaidi kwamba Photoshop ina edit na kubuni michoro. Na leo tutaenda kuangalia vitu vitatu ambavyo ni muhimu au basic kwa Adobe Photoshop. Cha kwanza tutaenda kuangalia ni understanding the interface. Na moja kwa moja understanding the interface, twende tukaone understanding the interface. Okay, sasa ukifungua Adobe Photoshop, mimi nimefungua Adobe Photoshop yangu ambayo ni 2023, itaonekana kwa namna kama hii. Ukifungua kabisa upya itaonekana kwa namna hii. Naam, na hapa ni pameandikwa drag and drop a file. Kwa hapa unaweza ukadrag na kudrop picha yako yoyote. Unaweza ukadrag kutoka kwenye faili lako ukaileta hapa, itafunguka kawaida. Lakini kuna kitufe hichi kinasema new file. Hapa ni sehemu ambapo tunaanza kutengeneza kazi mpya ya Adobe Photoshop. Na ikiwa tumeshawahi kufanya kazi ya Adobe Photoshop na tunataka tuifungue, basi tutafungua kwenye hichi kitufe kinachoandikwa open. So na hii ya juu inaitwa menu bar, ambayo ina file, edit, image, layer type, select, filter, 3D view, plugins, window and help. Vitu vyote hivi utakuja kujua taratibu vinahusiana na nini. Kwa moja kwa moja nikitaka kwenda kwenye interface ya Adobe, moja kwa moja ninaweza nikagusa button ya escape. Kwa ukigusa button ya escape itakuja interface ya Adobe Photoshop. Na hapa ndipo tunapoenda kuona interface ya Adobe Photoshop. Sasa kwenye upande huu hivi unavyoviona hizi zinaitwa tools na okay, na bar hii hapa ya juu inaitwa control bar, ambayo juu kabisa tumesema inaitwa menu bar, na hii inayofuata inaitwa control bar. Sasa control bar huwa inahusiana kabisa na tool bar. Manake muda wote ninapogusa tool bar, kwa mfano hii ni move tool, nikigusa move tool hizi zinakuja description za hii move tool. Manake hizi ndo zina control hii move tool. Nikigusa selection tool, manake zitakazotokea hapa zitakuwa ni control za selection tool. Hivyo hivyo nikigusa tool hii object selection tool, ni hizi ndo details au control za hii tool niliyoigusa. Nikigusa crop tool, hizi za hapa juu ndo zinakuwa ni control details za hii tool niliyo iselect. Okay, sa kuna arrow hapa. Hii arrow unaweza ukachukua halafu ukaiweka hapa. Hii unaweza uka extend arrow hii ni kwa ajili ya kuextend, inaweza ika extend ikawa hivi. Unaweza ukaweka popote ambapo wewe unatamani uweke hii toolbar yako, lakini vizuri zaidi ni uiweke huku mwanzoni. So unairudishaje? Unarudisha, unasogeza hapo, utakapoona rangi ya blue ujue ni sehemu sahihi, then tayari unakuwa umeshaweka. Na hapa iko extended na unaweza ukairejesha zika list kama zinavyoonekana. So kwenye kila tool ambao unaziona hapa tumesema control bar itaonyesha details zake, na kwenye kila tool kuna kaalama kama unakaona kadogo sana kako pembeni pale. Ukiklik yako kaalama uka right click utakutana na another tools zinazohusiana na hiyo tool uliyochagua. Kwa mfano nilivyogusa move tool, nimekutana na move tool, nikakutana na artboard tool. Nikija nikiselect mfano hii, ni right click object selection tool, nitakutana na selection tools nyingine ambazo zinahusiana na hiyo object selection tool. Nikagusa mfano crop tool, alafu nika right click, nitakutana na tools nyingine zinazohusiana na hiyo crop tool. Na by the way, unaweza uka right click alafu pia ukachagua aina ya ile tool ukafanya kazi kwa wakati ule. So kuirudisha mwanzoni unaweza uka igusa vile vile. Lakini kwenye kile tool kuna right click, kuna alama hizi zinaonekana ambazo hii hapa ni M. Kwa hiyo shortcut ya hii marquee tool ni M manake. Shortcut ya move tool manake ni V. Shortcut ya hii selection tool, object selection tool W. Section, I mean option au command ya crop tool manake ni C. So kwenye kila tool utakutana na option inayoweka shortcut yake kwamba utaenda kugusa button gani. So hiyo tumejua huku upande kunaitwa crop, I mean kunaitwa move, I mean tools bar. So na tukasema kila tools inaeleza hapa kwenye control bar. So mfano tumesema ukiselect tool yoyote utakutana na description za kwenye hapa kwenye control bar. Okay, so interface nyingine ya Adobe Photoshop ni tunahamia upande wetu wa kulia. So hapa pana interface tatu unapaswa uzifahamu. Interface ya kwanza ni color palettes, hizi ni palettes, na ya pili ni properties palette, na ya mwisho ni layers palette. Kwa palettes hizi ni muhimu pia kuzifahamu. Palette ya color inaonyesha background and front colors. Kwa mfano hapa inaonyesha front color ni white na background color ni, I mean front color ni dark black and background color ni white, na rangi hizo pia zinaonekana eneo hili pia kwenye toolbar. So hapa pana swatches, gradients and pattern. Ndani ya swatches kuna vitu kama RGB, grayscale, CMYK, vitu kama hivyo tutaendelea kuvifahamu darasa linapoendelea. Kwenye gradients utakutana na basics, blues, purples, pinks, reds, utaziona hivi vyote, na ndani ya hivi vitu kuna vitu pia utakuja kuvijua taratibu tunavitumiaje ndani ya gradients. Kwenye patterns pia the same. Adobe inakuja na patterns mbalimbali, mfano trees, glass, waters, utaziona vyote vipo hapa, tutavitumia kadiri darasa linavyozidi kuendelea. Ndani ya properties palette utakutana na adjustment na libraries. Mfano kwenye adjustment tutaona vitu mbalimbali, kuna hua, kuna everything, you will see everything. Adobe Photoshop ni program ambayo iko imejaza vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavitumia. Ndani ya libraries pia kuna vitu tutaendelea kuvipitia darasa linapoendelea, lakini kitu cha msingi sana kwenye Adobe Photoshop ni hichi layers. Kwenye layers hapa ndo tutakuja kuona ndani ya kipindi hichi hichi pia tutaona how layers zinafanya kazi na everything. We will cover all the things about layers na you will understand. Kuna channels pia, pana path na vitu kama hivyo. Okay, sasa palettes hizi zote tatu unaweza ukaziplace kama nilivyoonyesha kwenye hii toolbar, unaweza ukaziplace sehemu popote ambapo wewe unaona panafaa. Kwa mfano unaweza ukachukua hii gradient ukaiweka hapa. Okay, kwa mfano unafanya kazi yako hapa kwenye work space, then unataka utumie hizi labda basics gradient, unaweza ukaweka window yako hapa ya gradients, then ukaendelea kufanya. Au unataka utumie colors, unaweza ukaiweka pia hapa. Okay, kaiweka hapo kwamba nachukua color yangu wherever I want. Okay, naweza nikachukua properties nikaiweka hapa.
Kwa sehemu popote unaweza ukachukua hii window yako yoyote ukaiweka sehemu popote ambapo wewe unataka uiweke. Inawezekana na inaruhusiwa pia. Lakini sasa what if umechafua kazi yako kama hivi, lakini sasa unataka irudi kama mwanzoni? Hiyo ndo sehemu ya msingi. Utakachofanya, utaenda kwenye window, alafu utaenda workspace, alafu uta reset essentials. Ukireset essentials, hivi vitu vyako vyote vitarudi mwanzoni kama ilivyo. Okay, namna nyingine unaweza ukacheza na hizi palettes ni katika namna ya kuminimize. Kwa hiyo ukigusa alama hii maanake zitakuja katika kulist. Na mi na recommend kwa sisi beginners tunaweza tuka minimize hivi au tukairudisha hivi. Kama tunafanya kazi kubwa unataka ijae labda itakaa sehemu mbili kazi yako, basi unaweza ukaminimize mwisho hapa. Lakini usijaribu kufanya hivi ukarudisha kabisa ukaficha zikabaki icons na wakati hauko familiar na icons za hizo properties, layers na vitu kama hivyo. Kwa I recommend unaweza ukaweka hivi au ukairudisha namna kama hiyo. Lakini hizi palettes zote unaweza ukazipata ukienda kwenye menu bar, ukigusa window utakutana na hizi palettes zote zimekuwa zimewashwa, yani maanake zimewekwa active. Okay? So kwa mfano labda kama nataka paragraph layer, I mean paragraph part, lakini nataka nifanye kazi ya paragraph, maelezo ni mengi, maneno ni mengi, so I will need paragraph. I may just activate, maanake naweza nikai click paragraph yangu itakuja. Pia labda nataka nicheze, naenda tena kwenye window. Okay, sorry. Yeah, naweza nikaenda tena kwenye window, nikakutana pia na palette nyingine. Okay, kwa mfano histogram, au natumia materials, au nacheza na characters. Kwa naweza nika click characters, ni text, hizi ni text. Kwa naweza nika click, lakini pia ikaja hapo, so nikaiweka hapo. Lakini pia naweza nikachukua hizi palettes zangu nikaziweka ndani ya hii palettes bar. Okay, so mfano this is character palette yangu ninaweza nikaichukua nikaiweka wherever I want. For instance, nataka niweke kwenye color, nikasema ikae hapo, na hii paragraph labda niiweke chini ya character, naweza nikaiweka mpaka nione line ya blue inatokea, naweka palette yangu hivyo. Kwa hivi ni namna ambavyo unaweza ukacheza na hizi palettes, ukairudisha, ukai minimize wherever you want, unaweza ukafanya na ikafanyika. Okay, so hii ndo general ya hizi palettes. Na namna nyingine pia unaweza ukaset default palette mode yako wewe, kwa sababu kila mtu ana namna yake, kwamba urahisi wa kupata tools, urahisi wa kupata palettes, urahisi wa kupata control menu, mtu mwingine ana namna nyingine ya kuiweka. Kwa hiyo unaweza ukaamua namna yako wewe ya kuiweka, alafu ukaseti, ukaisave ikawa kwa namna yako. So unafanyaje? Okay, so nita iset workspace yangu ambayo nataka ndio iwe default workspace yangu. Kwa mfano labda mfumo huu tuliouweka, tulioongezea paragraph na character, ndo this is my workspace na ndo my favorite workspace. Ko au ni kazi fulani nilikuwa naifanya na hii workspace nikaona ndo sahihi, naweza nikaitumia. Maana naweza nikaenda kwenye window, utagusa window, workspace, then utasave hiyo workspace yako. Utaenda kwenye new workspace, utaandika jina la workspace yako, utaandika labda my first workspace for instance, yeah, labda tumeandika hivyo my first, yeah, workspace, then nita save hii workspace yangu. So kwa mfano labda mtu mwingine nimemwazima computer design, then akazivuruga hizi, okay, akazivuruga namna kama hiyo, okay. Halafu nataka nirudi kwenye ile workspace yangu ya mwanzo, manake nitaenda window then workspace, then nitaenda My first workspace reset. Kwa reset my first workspace. Kwa workspace yangu ya mwanzo kabisa itarudi ambayo ni reset. Lakini kama pia sihitaji kutumia size workspace yangu, nataka tu nitumie default, maana naweza nikaenda workspace alafu nikaiondoa hii workspace yangu, nikaiondoa, manake nika reset default. Kwa nikigusa reset default, manake workspace ya mwanzo ya kwenye kompyuta ndo itarudi. Kwa hivyo ni namna ambavyo unaweza ukaseti workspace yako kwenye palettes, kwenye tool, wherever ambapo utaipanga ili uendelee ku design. So mpaka hapa sasa umeshaijua interface kwa ujumla ya Adobe Photoshop. Twende moja kwa moja kwenye how to start designing in Photoshop. So ili uanze kudesign kwenye Photoshop lazima utakuja kwenye hii button ambayo inaitwa file. Hapa utakutana na new, open, browse na vitu kama hivyo. Lakini vitu vingine vimezimwa ni kwa sababu havifanyi kazi endapo kazi haipo kwenye workspace. So itaenda new kuanza project mpya, na nilikwambia open ni kwa namna ya kufungua kazi ambayo tayari limeshafanyika. So nikienda new nitakutana na window yangu hii itakayonitaka nichague nini ninaenda kukidesign. Kwa kazi za kuprint kuna neno imeandikwa print, kwa kazi za picha kuna sehemu imeandikwa pictures, kwa kazi za art and illustration hapa tunazungumzia canvas, tunazungumzia brochures, tunazungumzia business card, vipo hapa, utakutana nazo hapa. Okay, then kwa kazi ya website, you design website, utakutana na hapa. Kwa kazi unataka ni kitu cha kwenye sim, maybe wallpaper, utakutana hapa. Microsoft tablets and vitu kama hivyo utakutana navyo hapa. Lakini film and video utakutana hapo, na kwenye kila kitu ambapo utagusa utakutana kuna vitu vingi tu vipo ambavyo ni variety of option unaweza ukazitumia. So kwa mfano labda leo tuende na hii kazi ya kuprint, tunafanya kazi ya kuprint, tunakutana na letter, kuna A4 hapa, kuna A6, A5, A3. Lakini hiyo haitoshi, unaweza mwenyewe ukaandika width, height hapa, ukachagua unit, labda ninatumia pixels. Pixel ni vyumba vidogo vidogo vinavyotengeneza picha. Kila picha, kila kazi hadi video imetengenezwa na vitu vinaitwa pixel. Ni vyumba vidogo vidogo sana vinavyotengeneza kitu mpaka kinaonekana. Kwa the larger the pixel the higher the quality. Ukizungumziaga ile pixel ya 1080, manake vile vyumba viko F130 M million, manake megapixel. Okay, yeah, so hapa ni unaweza ukajaza hizo pixel zako, au unaweza ukatumia hiyo inches au ukatumia millimeter, centimeter, whatever. So kwa mfano unataka kudesign bango la kuprint na hilo bango ni 1000 kwa 1000 millimeter, yani mita moja kwa mita moja. Kwa nitaandika hapa 1000 na hapa pia nitaandika 1000. So width 1000, height 1000. Au for instance nataka kudesign iliyo la mstatili not mraba, maanake maybe height ikapungua labda ikawa 4, okay, millimeter. So tayari inakuwa nimesha set. Resolution unaweza ukaiacha hivi hivi, lakini pia color mode ni RGB. For printing purpose you can use RGB au CMYK colors, inapendeza pia, ila hata ukitumia hii RGB color ni sahihi pia. Background una select wewe, nataka background ya namna gani mara ya kwanza at the default, mara nyingi inakuwa tu white. Then baada ya kumaliza vitu vyote hivi kuset, there you go, una create kazi yako na kazi yako itaanza kuonekana kama hivi. So hapo ndipo manake step ya kwanza kabisa kabla hujaanza ku design. Okay, so kazi yako hii unaweza ukaivuta ukaiweka hapa, ukaweka popote pale ambapo unaweza unaamua wewe kuiweka, lakini pia unaweza ukairudisha pale ukiona iko hivyo basi ni sawa, itarudi pale. So Adobe Photoshop ina edit picha, inatengeneza vitu kwa kutumia square pixel. So mfano nataka nikuonyeshe hicho kitu kwamba nimekwambia issue ya kwamba Adobe Photoshop Tunaweza tukaingia kwenye file alafu tukasema open. Tunaweza tukafungua picha au kazi yoyote. So for instance nikiclick open, ukaselect sehemu ambayo detail yako ipo, unaweza nikaselect picha. So for instance ni select picha hii hapa, alafu niseme open. So itakapo open picha yangu imefunguka hivyo, na picha hii pia ni kazi nyingine, manake tunaweza tukaiweka hapo na hii labda nikaweka hapo. So okay, let me just minimize hivi alafu hivi. Kwa mfano labda hii ni kazi yangu fulani na hii ndo kazi ninayoifanya. Kuna data nataka kutoa kwenye kazi hii niziweke hapa, inakuwa rahisi kuzichukua na kuziweka hapa kupitia tool inaitwa Move Tool. So nataka nikuonyeshe kwa nini tunasema Adobe Photoshop ina edit picha in terms of pixel. Picha hii unayoiona hapa ime contain pixel vibox box vingi sana ambavyo vimejazwa rangi tofauti tofauti. Sasa ili uweze kuona hivyo, una njoo hapa kwenye sehemu imeandikwa zoom tool, ambapo ukigusa hii zoom tool ina zoom, ina zoom in and out. Unaweza ukagusa hii alama ya plus, okay, alafu ukaja kwenye picha yako uka click kwa kuzoom namna kama hiyo. Kwa ukizoom kabisa unakutana na hivyo viboksi ambavyo vimejazwa rangi tofauti tofauti. Kwa kila kiboksi kimejazwa rangi tofauti tofauti hapo. Unaona nikishusha kuna sehemu inakuwa nyeusi zaidi. Hii ndo picha ile tuliyokuwa tunaiona. Ukizoom out utaona ndo picha yangu ile ile. Nimezoom in, nimekutana na kila boksi imejazwa rangi. Unaona kila boksi imejazwa rangi. Okay, sasa ngoja tuone namna ambavyo kala au rangi zinaweza zikaathiri picha hii. Okay, so kufanya hivyo kuona kwamba rangi ambazo zinaweza zikaiathiri hiyo picha. Hapa nilikwambia hapa na front color and background color. Front color imekuwa na rangi red kama red hivyo, na background color imekuwa na white. So kufanya hivyo, hapa tuna tool inaitwa brush tool. Uki right click unakutana na tools nyingine, ni hii nimeitoka kusema kwamba utakapo right click kwenye hii button utakutana na tools nyingine. So for instance take this pencil tool, alafu hakikisha zoom tool plus, hakikisha picha yako umeizoom sana. Okay, so let me just nichukue sehemu hii, nichukue sehemu yenye rangi rangi hapa, then nika zoom mpaka nione hivi vyumba vyumba, alafu nije nichukue hii pencil tool yangu hii hapa, tulipo right click tuka select pencil tool, rangi ambayo itaoneshwa ni hii ya front color na si background color. So hapa kwenye control bar naona description nyingine. Hapa nikiclick nakutana na size na hardness. So size ni ukubwa wa hiyo penseli yangu na udogo wa penseli yangu. So mfano nikatumia size hii, halafu nikaja kwenye picha yangu nikawa na click, hiyo imekuwa na size kubwa sana. Nirudi nyuma, kurudi nyuma nagusa control Z, control Z, nitarudi hapo nyuma. Then nipunguze kidogo size iwe ndogo, iwe hata 6. Okay, inaonyesha size ni ndogo. Niweke size iwe 2 mfano, bado ni kubwa. Tuweke tu moja sasa, weke moja. Okay, ni box moja. So I can fill rangi kwenye yale maeneo ambayo nataka mimi yabadilishe sifa ya picha yangu. So kwa mfano nikifill, nikipa fill, nikifill, nikifill, alafu nikaja zoom tool, alafu nika minimize picha yangu, nitaona picha yangu ina alama fulani imetokea. Picha hii pia unaweza usicheze na hizi, ukacheza tu na hapa ukasema fit to the screen, ikafit kwenye hiyo window yake. Kwa kuna kalama haka imeedit kidogo. So hivi ndo namna ambavyo Adobe Photoshop ina edit na kutengeneza michoro na Vitu mbalimbali. So mpaka hapo tumeshajua interface kiujumla na namna ya kuanza kudesign kwenye Photoshop. Tupate mapumziko kama dakika mbili tatu, alafu tutarudi kuendelea na kipengele kinachofuata. Okay, tumerudi tena. Sasa tunataka tuangalie tool mojawapo ya kwanza kabisa ambayo inaitwa rectangular marquee tool au selection tool. So selection tool ni tool ambayo inakuruhusu select. Kwa mfano nikiklik hapa, hapo nimeselect eneo hili, na naweza pia nika add, nika subtract. So hapa nikiklik hapa neno hili, tumesema ukiklik tool hapa inakuja description kwenye control tool. So hizi ni description za selection tool. Nikiklik add selection naweza nika add sehemu popote napotaka ku add selection, lakini pia kuna sehemu imeandikwa subtract. Kwa hiyo nikigusa subtract, maana yake naweza nikafuta selection sehemu popote ambapo nataka mimi nifute. Na sasa selection hii unaweza ukafanyaje? Unaweza ukamove, unaweza ukapa fill rangi. Kwa mfano tutake kufill rangi, mfano nikija kwenye tool hii inaitwa gradient tool, niki right click hapa pana tool inaitwa paint bucket tool. Nikiklik hii paint bucket tool, ninataka kufill rangi hii, kufill eneo hili, nina click tu alafu rangi inakuwa filled. Rangi hii ipo hapa kwenye hii front color na background color kama nimezizungumzia. Front color na background color ni sawa na peni na karatasi. Karatasi lazima iwe na rangi tofauti na rangi ya peni, na ndio maana ili kubadilisha rangi hizi unaweza tu ukaklik hapa, alafu itakuja color picker hii, unaweza ukapika rangi sehemu popote ambapo wewe unataka. For instance tutumie labda yellow, nikaselect hapo alafu nikaweka okay, au nikaselect pia background ikawa labda black. Okay, so background yangu na yellow imebadilisha rangi yangu, lakini unaweza usizione hapa kwenye kazi, ni kwa sababu tayari kazi hii ilikuwa tayari imesevika na detail za zamani. So for instance nataka tena ni fill, maana ita fill rangi hii ambayo nimeweka saizi, hivyo ndo namna ambavyo inaenda. Na wakati wote nimefanya hii kazi hapa kwenye sehemu ya layer palettes, nimekutana na layer moja iliyoandikwa background. So nataka tucheze kidogo na issue ya layers ili tuelewe issue ya selection marquee tool. Nadhani kwa sehemu umeshaelewa namna. Mfano nataka ni duplicate hii layers. So mfano ninaweza nikachukua nikaishika, alafu nikaja kwenye hii button hapa chini, boom, I have my another layer. So hizi ni layer mbili tofauti na zina tabia mbili tofauti. So for instance nataka ni change this background iwe yellow pia. Nifanye selection alafu nishike layer hii yangu ya chini alafu ni select. Yes, ni select. Okay, alafu nitumie ile ile bucket alafu ni fill hapa na rangi. Siwezi kuona nini kimetokea kwa sababu layer hii ya juu ndo imezuia nisione layer ya chini. So layers zinajipanga kama karatasi za kitabu zinavyojipanga. Layer, karatasi ya juu ndo unayoiona. Ukitaka karatasi ya chini maanake ni mpaka ufungue karatasi ya chini. So unaonaje karatasi ya chini? Unaweza ukaidrag ukaiona hapo imekuja hapo juu. Nikitaka kuona ya chini the same na drag na ionyesha hivyo hapo. Sasa unaweza ukauliza sasa hizi layers zinaonekana kwa namna gani? Yaani sasa nawezaje nikaona layer ya juu na ya chini? Mfano nikitumia move tool alafu nika move ile layer yangu ya juu nika move pembeni, unaona nini kinachotokea? Manake layer ya chini naiona kwa sehemu na layer ya juu pia naiona kwa sehemu. Okay, so pia pana variety of options hapa kwenye tools ya selection tool. Pana hii tool inaitwa elliptical marquee tool. Kwa mfano nikiklik hii elliptical marquee tool alafu nika escape first kuiondoa hiyo ya mara ya kwanza, then nimesha click hapo alafu nika nikachola shape yangu hiyo, manake nitakuwa nimefanya selection kwenye layer hii hapa, na naweza nika fill any color I want. So for instance ni change, nitumie labda niweke blue color picker yangu front, alafu nika fill eneo hili. Okay, sorry, nichole tena, chole hivyo, alafu niende vile vile kwenye tool ya bucket paint, alafu nikafill eneo hilo, manake tayari eneo lile nililo select la layer husika tu ndo linaweza kuwa filled na ile rangi. Labda pia nikasema ili nisi select, ninaweza nikaja hapa alafu nika right click nikasema deselect. Kwa eneo hili nililolipaka linakuwa deselected. So for instance ninataka ni labda nichole tena shape nyingine kwa hii, nikaenda selection tool nikachora pia duara langu, okay, then na nikaja kwenye hii tool ya bucket paint alafu nikapa fill, maana itakuwa filled hii ya chini tu, layer hii ya chini. Ukitaka kuona kwamba imekuwa filled eneo lote, maanake ukipandisha tu layer yako utaona. Sasa hiyo ni namna ambavyo unaweza ukacheza na hizi layers na ukawa unafanya design yako. So wherever you want kinaweza kikafanyika ndani ya Adobe Photoshop. Niki right click pia kwenye selection tool ninakutana na single row marquee tool na kuna single column marquee tool. Single row marquee tool inatumika kuchora kibox ambacho ni row, ni ndogo, au single column. Kicolumn manake kidogo, una select kwenye column. Ngoja nikuonyeshe mfano, nika select single row hiyo hapo, au nika select single column hiyo hapo, na you can fill, unaweza ukaijaza rangi whatever you can do. Okay, hapo tumezungumzia layer mbili tu. Ili kutengeneza layer nyingine unaweza ukagusa hili neno, hii icon ya plus. Ukiklik hapa plus unakutana na layer mpya, lakini layer hii hapa kuna alama ya visibility. Ukizima hizi layer, layer ambayo ipo respectively itazima, na hii pia nikizima manake layer zote zimeondoka. Lakini layer hii pia imeonekana haina chochote, maana ikiwa hivi manake hakuna kitu chochote. Ni kwa sababu unavyo create layer mpya unatengeneza kitu kipya kabisa. Kwa mfano labda nikiaja hapa kwenye selection tool yangu nikachukua hii elliptical tool. Ili uchore perfect circle unaweza uka click halafu ukafanya hivi. Okay, ukishika shift, umeshika shift wakati huo uka click ukachora hivyo, inakuwa ni perfect shape. So hapa imechora mawili, but lengo langu lilikuwa ni kuchora hii moja. So nataka ni eneo hili pia ni refill. Nitakuja kwenye paint bucket tool alafu nita fill pale rangi. Okay, inakuwa kwa namna hivyo. Okay, lakini sasa mfano narudi nyuma kidogo, control Z, control Z, sija select, lakini nikaenda kwenye selection tool yangu nikachora perfect circle. Nimesema shika shift ichole perfect circle hiyo hapo, alafu then nikaseti hapa, kuna neno limeandikwa feather, nikaseti ikiwa ilikuwa 0, nikaseti nikaandika labda 1 and 50, mfano 150. Okay, hii inaonyesha smoothness ya kwenye edges ya hii selection tool yangu. So for instance nikaja nikasema ni fill rangi kwenye hii selection, nikiclick unaona nini kilichotokea, kwamba pembezoni kwenye hizi kona kumekuwa na smoothness, na smoothness hii unaweza pia ukaiongeza au ikawa ndogo ikawa kubwa kwa kuchezesha pale kwenye feather. Yeah. The same tulivyozungumzia issue ya layers, unaweza ukazileta hizi layers zako juu. Okay, na haijatokea kwa sababu bado haijawashwa, so unaweza ukairuhusu pamoja na hii ukaipandisha, so wherever you want Uka navigate na hizi layer zako. So sasa tumemaliza kipengele cha hii selection tool au marquee tool, then next time tunaona kwa ufupi hii laser tool. Okay, lakini before tuja jump na kuwa na break, nataka kidogo tuzungumzie hii move tool. Tulisema ili ku deselect una right click, alafu unasema deselect, itaondoka, alafu to just click move tool. Move tool itakuruhusu wewe ku move anything, any layer kwenye hii workspace yako. So for instance, nataka ni move hii layer yangu niliyotengeneza, inakuwa moved like this ya na vitu kama hivyo. Lakini vile vile selection tool inaweza ikafanya ukija select alafu tuchague tu ile ya kwanza rectangular marquee tool, selection tool, nika select nikaja layer yangu hii labda, alafu nika select eneo hili hapa. Kwa hiyo move tool itatumika kwako kumove eneo hili je hapa. That's a move tool can do. Kwa hiyo eneo hili imebaki ni kama tundu, halafu hichi ndo nilicho kimove. Tumesema tuna move layers, naweza nika move selection. So for instance nika select tena this kwenye layer, select layer this, then nika select layer hii, halafu nikaja nikasema move tool, nitaweza kumove lile eneo ambalo nime move. Yeah, so hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukacheza na hiyo move tool. Tukutane kwenye tupate just utulivu dakika mbili tatu, then tutarudi tumalizie kipengele hichi cha laser tool kwa siku ya leo. Yeah. Okay, lakini nataka kwanza tupeane assignment au exercise ambayo kila mmoja naomba atafanya alafu atatuma kwenye group. So fungua picha yoyote ile ambayo unaweza ukafungua, unaenda file open, fungua picha yoyote ile ambayo unayo, alafu nataka utengeneze selection, nataka utengeneze selection hapo, sawa. Alafu pixel, I mean feather pixel iwe 25. Okay, hayo ni maelekezo sasa. Nimeseti feather iwe 25, alafu nikatengeneza selection eneo hilo. Kwa tengeneza selection sehemu yoyote, alafu chukua color picker, chagua rangi ambayo inafanana na object ambayo uko nayo kwenye picha. So for instance mimi nichague hii, hii ndo rangi yangu ambayo ninataka niitumie. Kwa hiyo you can select, you can pick color kwenye picture, alafu uweke okay. Alafu baada ya hapo hii selection yako nataka u right click, alafu uende kwenye select inverse. Hichi ni option nyingine ya kufanya selection inayo select nje ya kile kitu. Alafu baada ya hapo nataka uende kwenye hii paint bucket tool yako, alafu nataka ufill huku nje na picha ionekane kama hivyo. So hii ndio itakuwa exercise yetu. Do it then send kwenye WhatsApp group. Tutaallow siku ya kesho tutaallow kila mmoja atatuma kazi ambayo ameifanya. So sasa tuende kwenye laser tool yetu tuliyozungumza, tool ya tatu. So deselect first, deselect then nenda hii laser tool. Sasa laser tool mara ya kwanza ilikuwa inatumika mtu una mzoom ukichola, yani unamuondoa kwenye hii picha moja moja, yani kwa kumchola hivyo. So for instance nataka kufanya hivyo, naenda zoom, alafu nitazoom hapa. So for instance nataka ni select hichi kichwa, then ni kwenye hiyo laser tool yangu ninaweza nikawa naenda kwa namna ya kuchola kama hivyo, nikaselect eneo langu kwa kulichola. So for instance hivyo nikawa tayari nimesha select hapo ninapopataka, then naweza nika move, okay, kwenye layers mbalimbali nikaenda sehemu mbalimbali. Lakini tools hii ilitumika sana zamani, lakini leo hii pia inatumika kwa matumizi mengine, ila sio ya kuchukua picha kama hiyo.